Mwalimu, mechi ya leo umepoteza. Tuelezee technical, mechi ilikuwaje na sababu ilikuwa nini?
Kwanza kabisa niwapongeze Simba kwa mchezo wa leo. Pia niwape pole wachezaji wangu kwa sababu kwa upande wetu kwa leo yani hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri. Siku kama mkucheza vizuri lazima ukiri hatukucheza vizuri. Na Simba kwa leo walikuwa na staili watufunge hata zaidi ya goli hili. Lakini tunajua ndio mpira unavyokuwa. Siku nyingine wachezaji wanakuwepo, siku nyingine hawakuwepo. Kwa hiyo ndio mambo ya mpira. Lakini vile vile nawapongeza wachezaji wangu kwa sababu tungeweza kufungwa goli nyingi. Lakini tumekwenda kufungwa goli moja, basi tunajipanga ili kuangalia michezo inayokuja.
Maswali kwa kocha. Karibu.
Kocha, goalkeeper wako Tinoko alionekana kupoteza muda kuanzia dakika ya mwanzo kabisa ya mchezo. Unahisi shida ilikuwa ni nini kwake? Aidha ilikuwa ni tension ya mechi kwa sababu anakutana na klabu kama Simba?
Hapana, Tinoko hajapoteza muda. Gloves zilikuwa zinamsumbua, gloves. Akaja nje ile vae gloves zingine. Kuja nje zile gloves zikawa zimekatika. Sidhani kama ilitokea nani nyingine. Na aliadhibiwa kwa sababu refa akishakupeleka nje kwa nani, alafu unaenda pale kitu kama hicho hamna, lazima uadhibiwe. Kwa hiyo sidhani kama ile ilikuwa kupoteza muda.
Swali lingine kwa kocha. Karibu.
Mwalimu, pole kwa kupoteza mchezo kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tuliona baada ya kufanya mabadiliko mliweza kuwapress Simba na muda mwingi wakalazimika kuingiza watu kwa ajili ya dakika bao lao moja. Nadhani mabadiliko yalichelewa kwa mtazamo wako.
Kikubwa kama nilivyosema, kikubwa leo hatukucheza vizuri. Sio ile mimi wachezaji wangu nawajua. Sasa siku kama wachezaji wanacheza vibaya sio kitu kizuri kuja kwenye kamera kuanza kuwalaumu nini. Najua ni moja kati ya michezo, hatukuwa vizuri, tulishindwa kumiliki mpira, hicho tu. Kwa hiyo tukawapa mpira zaidi Simba, ndio maana walifanikiwa sana kutushambulia. Hicho tu. Yaani leo hatukuwa kwenye ile performance yetu nzuri.
Swali la mwisho kwa kocha. Bila shaka ameisha. Mwalimu, asante sana.
Sawa.